Serikali itaendelea kuchukua hatua mbalimbali za kuimarisha maslahi ya walimu ili kuongezea motisha na mazingira bora ya ufundishaji. Ameyasema hayo Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi baada ya kuzindua rasmi chuo cha ualimu cha Nkrumah kilichopo Mfenesini, mkoa Mjini Magharibi Unguja.
Serikali imezingatia kwa kiasi kikubwa maslahi ya walimu kwa kuendelea kuwapandisha madaraja ya mishahara kulingana na mwongozo wa kiutumishi. Aidha, hivi karibuni walimu wakuu wameanza kupokea posho zilizoboreshwa, jambo ambalo ni sehemu ya jitihada za serikali za kuimarisha maslahi yao. Serikali itaendelea kuimarisha maslahi ya walimu, kwani tunatambua uzito wa kazi zenu na kuthamini mchango wenu muhimu katika maendeleo ya taifa letu. Sote tunashuhudia matokeo mazuri ya juhudi za walimu kwa kuongezeka kwa ufaulu wa wanafunzi katika mitihani ya taifa. Kwa kuwa chanda chema huvishwa pete, serikali itaendelea kuchukua hatua za kuzidi kuimarisha maslahi ya walimu ili kuwaongezea motisha na kuwawekea mazingira bora zaidi ya kufanyia kazi.
Akiwasilisha taarifa ya kitaaluma ya ujenzi wa chuo hicho, Katibu Mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Hamisi Abdullah Saidi, amesema mradi huo umegharimu shilingi bilioni 10.9 na umejengwa na kampuni ya kizalendo ya Quality Building Construction na kina uwezo wa kuchukua wanafunzi 810 kwa wastani wa wanafunzi 45 kwa kila darasa. Nura Salum, Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.